Hadithi ambayo iko katika Musnad ya Imamu Ahmad na Sahihi Abi Hatim, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, innal mayyita idha wudi'a fi qabrihi innahu yasma'u khafqa ni'alihim hina yuwalluna anhu, hakika maiti anapowekwa katika kaburi lake, anapofinikwa, innahu yasma'u, hakika yeye husikia, khafqa ni'alihim, mivuto ya viatu vyao, hina yuwalluna anhu, wakati watu wameondoka kumwacha peke yake. Hapo ndipo wakati wa majonzi, hapo ndipo wakati wa hofu, hapo ndipo wakati pa vitisho. Watu waondoka wenda zao majumbani, na wewe ulikuwa kama wao ukitembea juu ya ardhi. Sasa wamekuacha peke yako ndani ya mchanga na wamekufinika na wawasikia sasa hao wenda zao. Innahu yasma'u khafqa ni'alihim hina yuwalluna anhu fa in kana mu'minan, Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, ikiwa ni mu'min wa kweli, kanat salatu inda ra'sihi, ikiwa ni mu'min. Ikiwa si mu'min, kinga nne Mtume amezitaja, kanat salatu inda ra'sihi wasiyamu an yaminihi wazakatu an yasarihi wa fi'lu lkhairati min as-sadaqati was-silati wal ma'rufu wal ihsani inda rijlaihi. Fa in kana mu'minan, ikiwa ni mu'min, sio fa in kana musliman, fa in kana munafiqan, fa in kana mu'minan, ikiwa ni mu'min, kanat salatu inda rasi, sala itakuja kwenye kichwa chake. Kwanza imetajwa swala, kanat salatu inda rasihi, sala itakuja kwenye kichwa chake. Lakini ni sala hizi zetu, kawaida ya dawa mpaka ukweli usemwe. Kanat salatu inda rasihi, si sala hizi zetu. Sasa hivi angalia hapa msikiti Musa utajaa mpaka nje, nenda Azhar utajaa mpaka nje, nenda Sakina utajaa mpaka nje, ukenda Neema utajaa mpaka nje. Msikiti wowote saa hii, ikiwa ni wa Kisauni au ni wa Likoni au ni wa Magongo au wa Changamwe, misikiti yote itakuwa imejaa. Hawa wanaojaza misikiti wakati wa Juma, fajri huenda wapi? Siyo swala hii. Kanat salatu inda rasihi, sala itakuwa kichwani mwake. Wasiyamu an yaminihi, saumu itakuja kuliani kwake. Wazakatu an yasarihi, zaka itakuja kushotoni kwake. Wa fi'lu lkhairati min as-sadaqati was-silati wal-ma'rufi wal-ihsani an inda rijlaihi. Hii siyo swala yetu. Mmoja katika Mayahudi aambiwa na kijana wa Kiislamu, lazima Baitul Maqdis tutaichukua sisi. Myahudi akamwambia, hata mimi najua hivyo, Baitul Maqdis mtaichukua, lakini si nyinyi wa kujaza Jumaa fajiri mkaswali safu moja. Mwaijaza siku ya Jumaa mpaka mwisho, lakini ikija salatul fajri msafu moja au mbili. Athqalu salati ala almunafiqina salatul fajri wa salatul isha, sala nzito kwa wanafiki, sala nzito kwa wanafiki ni sala ya alfajiri na sala ya isha, kwa sababu zamani wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa hakuna taa. Kwa hivyo munafiki asipokuja hajulikani kama hakuja.
Na Isha huwa ni giza na fajri huwa ni giza. Kwa hivyo wanafiki huhepa sala hizo, sala hiyo ya fajri, lakini ndiyo sala ambayo imesifiwa, inna Qur'an al-fajri kana mashhuda. Qur'an al-fajri hapa mufassirina wamesema ni salatul fajri. Kwa hivyo kanat salatu inda rasihi, si sala hizi zetu ni sala za Kiswahili Swahili, si sala za Kiislamu. Watu saba wale ambao watafunikwa kivuli siku ya Kiyama, siku ambayo hakuna kivuli ila kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, na mtu katika watu saba ni mtu ambaye moyo wake umefungana na misikiti. Kufungana na misikiti mvipi? Ni kwamba wewe akili yako kila ikifika wakati wa sala wakimbilia msikitini kusali, ikifika dhuhuri wakimbilia tena msikitini kuswali, ikifika asri uko msikitini kuswali, ikifika maghribi uko msikitini kuswali, ikifika isha uko msikitini kuswali. Basi moyo wako umefungamana na msikiti. Siku ile utakapotiwa kaburini na watu wako wameondoka na we uko ndani ya kaburi, wasikia sauti ya viatu vyao waondoka, kanati salatu inda rasihi, sala itakuja ikae kwenye kichwa chako. Wasiyamu an yamini, na saumu itakuja ikae upande wako wa kulia. Si saumu zetu hizi, mtu afunga afuturu na pesa za benki, mtu afunga akienda kazini apeana mkono na sekretari. Sekretari ni mwanamke naye ni mwanaume, na Allah asema la takrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, na hakuna aya inayosema la taznu. Si saumu zetu hizi, mtu afunga afuturu na pesa za benki, mtu afunga akienda kazini apeana mkono na sekretari. Sekretari ni mwanamke naye ni mwanaume, na Allah asema la takrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, na hakuna aya inayosema la taznu. Hakuna aya hiyo. La takrabu zina, la taqrabu zina, msikurubie zina. Kurbu ya zina ni kuangalia, kurbu ya zina ni musafaha, kurbu ya zina ni khulwa, kurbu ya zina ni ikhtilaf. Hizo ni kurbu ya zina. La taqrabu zina. Wazakatu an yasarihi, na zaka itakuja katika upande wa kushoto. Na wengi kati ya Waislamu wajua hutoa zaka Ramadhani, na sivyo katika Uislamu. Zaka hazitolewi Ramadhani. Zaka hutolewa baada ya mali yako kupitiwa na mwaka, na ikiwa tutazikusanya zote tuzitoe Ramadhani, itakuwa tumekhalifu malengo ya zaka. Kama mimi nilipata pesa mfunguo mosi, mpaka mfunguo mosi nikitoa, mwenzangu akitoa mfunguo pili, mwingine akitoa mfunguo tatu, mwingine akitoa mfunguo nne, itakuwa mwaka nzima watu watoa zaka na maskini wapewa zaka. Tumeiweka Ramadhani peke yake ndiyo kutolewa zaka, na watu wajua walioko vijijini kwamba Ramadhani Mombasa mjini watu hutopewa zaka wote kumi la mwisho wakaja kufanya maitikafu na hawana haja ya itikafu, wakingojea zaka. Wa fi'lu lkhairati min as-sadaqati was-silati wal-ma'rufi wal-ihsani inda rijlaihi, ikiwa umeyafanya mema katika kutoa sadaka, kuunganisha kizazi, kufanya mema na kufanya ihsan, hizo zitakuja kwenye miguu yako. Fayuta min qibali ra'sihi fataqulu as-salah ma min qibali madkhalun. Fayuta min qibali ra'sihi fataqulu as-salah ma min qibali madkhalun. Atakuja kuadhibiwa kupitia upande wa kichwa. Sala itasimama iseme, kwa upande wangu huu hakuna njia ya kupita adhabu.
Kwa hivyo swali,